Unaangalia Boss TV.
Unajua Mwenyezi Mungu anavyozidi kukupa afya kama hizi. Unajua kuna watu wengine baraka kama hizi za kutembea kama hivi. Kuna wengine anazitaka lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu, unajua Mwenyezi Mungu ana fungu lake. Unaweza kukuta kuna mwingine anataka kutembea ndio hivyo Mwenyezi Mungu ampenda kwamba kaa hapo. Na uwezi kujua labda kaamua kukaa pale labda kwa matatizo. Unaweza kukuta mwingine labda mtaani alikuwa mtu wa vurugu, kwa Mwenyezi Mungu kumwepusha kule mtaani sasa kutokana na yale mambo ya alikuwa anayafanya anaamua kumtuliza pale. Kwa Mwenyezi Mungu ana kusudio lake, lakini kuna mtu mwingine yani anatamani awe kama mimi, yani anakuja uwanja wa Taifa au anakwenda kujifanyia vikazi vyake, lakini ndio hivyo. Lakini kama umepata bahati ya kutembea mtu kama mimi kama hivi tu, yani kwamba furaha lazima umuonyeshe Mwenyezi Mungu kwamba asante Mungu kwa kuendelea kunipa afya njema. Lakini klabu kama klabu hailipi. Sasa wewe upige mahesabu, umeipenda mwenyewe, umeamua mwenyewe kuipenda. Sasa inakuwaje tena wachomoe pesa wawalipe wachezaji, wachomoe pesa walipe benchi, wakuchomoe wakulipe na wewe shabiki? Kitu kama hiko hakuna. Kwa hiyo nawashauri kwa wale ambao wanaona sisi labda tunakuja kuchukua, wasifanye kabisa, hayo mambo hayapo.
Mzee wa Utopolo ni nani kabisa?
Mimi kwa majina naitwa Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania. Mimi Muhehe kutoka Iringa, kijiji kimoja kinaitwa Kalenga. Ukifika kule kwa Mkwawa ilikoungua shoko kabaki mpini. Ukifika pale ukiuliza kina Kapingo tu, watakwambia nyumbani kwao pale. Na nilianza kuipenda Yanga sio kusema ulisi. Mimi nilianza kuipenda nikiwa mimi kama mimi, na niliipenda kutokana na mimi pale kijijini pale nilikuwa mkulima, nilikuwa na, kama unavyoona mkulima akiona mahindi mekundu anajua msimu wa njano, lakini akiona njano na kijani anaona huu mwaka wa neema huu. Kama unavyoona mimi nilivyopigilia njano na kijani, mahindi na maharage hapa nimependeza, viko very good kabisa. Hata mkulima akiona mahindi na maharage manjano na kijani anaona huu msimu huu ni wa baraka, lakini akiona mahindi mekundu haya. Na ndio maana hata wale wenzetu wala kionaga ile gari yao ile watu wanaangalia, zima moto anaenda kuzima moto wapi? Maana gari lao jekundu kama gari la zima moto, unaona? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi nimeanza kuishangilia Yanga tangia long time ago. Yaani nilipozaliwa nilipopata upeo tu, watu wanashangaa wanashangilia Yanga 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 Yanga. Kipindi hicho kulikuwa kuna maredio yale mamkulima yale. Una redio mkulima unachukua mabetri yale yanaitwa National yale. Ndio nilikuwa nasikiliza kipindi hicho, mpira ulikuwa uonyeshwi. Kwa hiyo nilianza kuipenda tangia nipo Iringa. Unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani mimi. Na sio mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Africans, sio mpiga kelele. Kwa sababu unajua unapokuwa na kadi ile ya wanachama ile kidogo unaweza ukapata hata vikao vile, au mtu anaweza akaja akakuita bwana, kuna moja mbili tatu, wewe ni shabiki au mwanachama. Sasa kisha kuona shabiki anaona wewe unaweza kukuta hata mamluki nini. Kwa hiyo mtu anashindwa hata akwambia kamata 2000, lakini mtu akishika wewe mwanachama anajua huyu ni Dar es Salaam Yanga Africans, kamata hata 2000. Unaona bana. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ndo hali ilivyo.
Kuna watu wengi sana wanachipukia kuwa mashabiki kindakindaki kama wewe, lakini hawajionyeshi hadharani. Yaani hawaoni kujiproud kusema mimi ni wa Yanga, nikashangilia, nikafurahi, kila mmoja ajue hilo. Wengi hawana. Wewe haikupa usumbufu wowote, na nini kilikusukuma mpaka yani mimi ni shabiki wa Yanga na kila mmoja ajue kuwa wewe ni mshabiki wa Yanga?
Kwanza, moja kati ya kitu ambacho watu lazima waelewe, hakuna kitu chenye kero kama ukiwa maarufu. Kwanza ukiwa maarufu, mechi kama hizi za mikoani hizi, kama unashindwa kwenda, yaani ukikaa kwenye banda la kile kinaitwa kibanda umiza kile, watu yani wanakushangaa, wanakuona wewe ni vituko, wanakuona huyu kwa umaarufu aliokuwa nao huyu sio kuja kuangalia mpira na sisi humu. Unaona bana? Haya, mechi kama hii, kama upo kwenye kibanda umiza, watu wanakuuliza huyu ameshindwa kwenda uwanja wa Taifa, huyu kulikoni kulikoni. Kwa moja kati ya vitu ambavyo vyenye usumbufu ni umaarufu, na ndio maana watu wengi wakituonaga watu kama sisi wanaona wewe jamaa anapiga hela pale. Aya, wasijidanganye. Unajua klabu haiwezi ikamlipa mchezaji ikalipa benchi zima la ufundi labda na watu wengine na watumishi wa Yanga. Mambo maana zile lazima kwa kuna watumishi nguo zao wanakuta wachezaji wanatoka kucheza huko, lazima ziende zikafanywa usafi. Kwa hiyo sasa haiwezi kumlipa mchezaji, mlipe zile na wewe kulipa wewe shabiki. Wewe shabiki unapataje? Labda kwa mfano unataka kuja uwanjani. Unajua Yanga ina masponsa. Ninavyokueleza masponsa, unakuta kuna mabosi wao, unakuta wao sio wahudhuriaji kivile kuja uwanjani, lakini yeye unakuta muda mwingi yeye yupo labda ofisini hata nyumbani kwake. Sasa anapokuona mtu kama wewe unajitolea, unashabikia Yanga, unatoa hamasa kama hizi, sasa anaweza akakuita sehemu bwana, kutokana na hamasa unazozitoa, mechi lini? Kesho kutwa. Hebu kamata hata 10,000, kamata 20,000, kamata hata 30,000. Ndio hiyo ambao kinafanya wewe muda wote unakuja uwanjani. Lakini kama kuna mtu anategemea umaarufu aseme kwamba nikianza kuishangilia Yanga kuna hela naipata, wasijidanganye. Kwanza ukiwa maarufu, ukivaa hata jezi ambayo ile inaitwa fake ile, yaani mtu akikuona kwamba kwa maarufu aliokuwa nao anavaa jezi fake, huyu sio huyu.
Moja kwa moja, huyu mbona anavaa nguo jezi za fake? Inakuwaje kwa maarufu alikuwa ina maana apate hela. Kwa watu wanajua kabisa wakimuona mtu anakuja kuja uwanja tusikia anaenda kuchukua hela. Wakimuona labda kavaa jezi sio anaenda sehemu fulani, unajua sometimes zinapokaribiaga zile mechi za Simba na Yanga zile, unakuta watu tunaendaga kuhamasishana, utasikia katoka kupiga hela. Jamani, msijidanganye, mtakuja kupata kero kama mimi, kwa sababu unajua unavyokuwa maarufu alafu kakaa nyumbani, mtu anakuona wewe vituko, au ukachukua ile jezi fake alafu kaivaa, ukipita mtaani watu wanaona. Alafu vile vile unatoka uwanjani ukafunga. Waniulize mimi muda wote natakaga Yanga iwe inashinda. Sasa siku labda tukitoa sare barabarani huku unakuta ukapita hata na mashabiki hata 20, lakini wanakuja kukukamata wewe na kuanza kukuzomea, wale wengine wanawaacha waende. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ya kuwa maarufu. Sasa kuna watu wengi wanakujaga hapo, ndio unakuta anakuja uwanjani hapa anatafuta, akishakuwa maarufu, akija mechi ya kwanza karudi ebo, mechi ya pili karudi. Sasa mwingine anajua kabisa akija hapo uwanjani anapata hela. Sasa siku ya kwanza akija karudi hivyo hivyo, kaja karudi, wanaona kumbe mambo yenyewe ndio alivyo, ndio siku ya pili kumuoni tena. Kwa haya mambo wasije kwa papala. Kwa lazima uwe labda na mabosi wanaokupa labda vijikazi kazi. Kuna mwingine labda ana kikazi chake, anaona yule jamaa yule shabiki wa Yanga ambao huaga ni mhamasishaji, baba anakupigia sana, unaenda nyumbani kwako anakupata kibarua unafanya. Kwa hiyo hiyo ndio unaopata viji pesa vya kununulia jezi vya labda kuja kuingia uwanjani. Lakini klabu kama klabu hailipi. Sasa hiyo upige mahesabu, umeipenda mwenyewe, umeamua mwenyewe kuipenda. Sasa inakuwaje tena wachomoe pesa wawalipe wachezaji, wachomoe pesa walipe benchi, wakuchomoe wakulipe na wewe shabiki? Kitu kama hiko hakuna. Kwa hiyo nawashauri kwa wale ambao wanaona sisi labda tunakuja kuchukua, wasifanye kabisa, hayo mambo hayapo.
Una familia
Yes, na familia mimi na watoto mimi.
na mke?
Umri kama huu unakosaje? Sasa huko kwenye mke huko. Sasa huko kwenye mke huko. Kuna siku nyingine unaweza ukaamka Yanga inacheza leo, afu unaamka mfukoni una 10,000. Unapiga mahesabu. Kiingilio 5,000. Wewe mpaka kutoka kama mimi Majoe mpaka nafika hapa kwenda na kurudi si chini ya 4,000. Yaani kiujumla, yani mpaka unafika hapa 10,000 lazima ife, alafu na familia. Je, inakuwaje? Ndio hiyo sasa, kama hujulikani na bosi yoyote anayekupa vijikaza akakurusha 10,000, ndio hiyo unakuta siku Yanga inacheza kama hivi. Ndio hiyo unaishia kwenye kibanda umiza, unaangalia mpira uwanjani unashindwa kuja. Lakini sasa kama mtu kama mimi nikishaona mechi karibu karibu, afu nikiangalia mazingira sasa siyasomi somi, ndio hiyo nanyanyua simu bosi, bwana Yanga inacheza kesho kutwa lakini nimeuawa. Basi baba, na kuna kikazi changu nakuja kukifanya kesho kutwa, kama hata 20,000 nenda uwanjani. Ndio hiyo ina utusefu sefu. Vinginevyo wote wako wanaangalia kibanda umiza. Kwa mimi naona wengi tu wanakuja na chipuka chipuka hapa, akituona sisi tunavyotembea na media wanaona kumbe umaarufu bwana una hela. Baba watakuja kuumbuka, wasijisumbue kabisa. Yaani wasijaribu kabisa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe unavyoniona mimi hapa, mechi zenyewe za mikoani zinanishinda. Ni mara chache sana. Nimeenda kama mikoa mingapi? Miwili tu. Nimeenda Tanga, nimeenda labda na Arusha. Tena hiyo ya Arusha mpaka tuliweka story, tulitembea kwa miguu. Tulitembea mpaka visigino tuliona hivi nataka kugeukia nyuma hivi.
Yaani mlitembeaje kwa miguu hapo?
Sema yani sasa wakituona watu kama anakusimamisha, unapiga pale maana unajua kwa shabiki lazima akili kama sabu zitoe kwanza. Unavyo unajichetua choro, tulikuwa tunatembea na kikapu kile. Mtu anakuchangia 200, 300, 400, unapata nauli unasonga mbele. Kwa hiyo sasa unachungulia sasa. Ukishaona poli unapanda gari. Ukishaona sasa karibu karibu na watu ndio hiyo unateremka unaenda kupiga tena bla bla, watu wanakuchangia 200, 500, buku, ndio hiyo ndio tuenda Arusha. Lakini vinginevyo wasijidanganye, hakuna shabiki anayelipwa, na kama yupo anayelipwa sio Yanga. Yani ndio hiyo nakwambia kwamba masponsor, yani wale kuna mabosi ambao wao wapenda Yanga lakini uwanjani wao sio wajaji. Ndio hiyo mtu anakuita nyumbani kwake 10,000, 5,000, 20 kukupa oni kazi, kwa sababu anakuona kwa hamasa unazozitoa. Hata yeye mwenyewe akikaa pale kwenye sofa kama alikuwa kanuna amegombana na mke wake, anabaki kuna 20 anakurushia, ndio hiyo. Lakini Yanga kama Yanga, alipa wachezaji, benchi zima, watumishi. Na wewe shabiki unatoka Majoe hujaishangilia Yanga umeipenda mwenyewe. Jamani, wasijidanganye. Wengi naona wanachipuka chipuka hapa. Mwingine unamkuta mara siku kaweka vinyonyo, anajua labda akiweka vinyonyo mle, sijui. Kuna moja siku moja tulikuwa tunaangalia mpira pale. Sijui kadanganywa na nani bwana. Oh, yeye nimepigiwa simu, umepigiwa simu na nani? Oh, GSM anasema twende kesho, bosi ukachukua. Nikamwambia GSM kakupigia simu wewe. Kakupigia simu kachukua hela. Sisi kila siku tunaona tunini. Eti kaja siku hii anakwambia kapigiwa simu na GSM. Nicho mwami nikamwambia ngoja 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 nimsukume. Tukaenda mpaka kule. Bosi alipita na gari ile. Akaingia na biashara imesha. Nikamwambia wewe ulimpigiwa na bosi yake kwa wapi? Mpaka leo uwanjani aje. Nikamwambia umeona Hulipwi na Yanga. Wewe tegemea ukishakuwa maarufu upate masponsa kuungia 2000 2000, lakini Yanga ikulipe. Wewe jipigilie, njoo shangilia, rudi nyumbani kwako.
Hebu twende hapo, mke wako anajisikiaje hivi akikuona hivi?
Sio anajisikiaje? Kwanza mwanamke kwanza sio kwamba anakuja nyumbani kwako anakukuta labda wewe ulikuwa sio shabiki. Yaani kwanza unapoanza kumtongoza na kuona kwenye clip kama hivi, hawezi kuja kuuliza wewe ni shabiki wa timu gani. Au usiku wa mechi kama hawezi kukuuliza wewe unaenda wapi. Ukiangalia akifika hata nyumbani kwako, yani hata wewe mwenyewe siku moja ukifunga safari, yani ukifika tu nje ya nyumba yangu pale, zile bendera ukiona tu pale, unaweza kusema hii ofisi ya Yanga au maana pale ina bendera kama tatu zipo nje zina pepe. Alafu ukutani imechora mzee wa Yanga. Ukiingia huko ndani sasa utakutana na mavuvuzela, mdoli, miwani, maana nawekaga kabisa pale pale sebuleni ili mtu asipate tabu ya kuuliza. Kwa hiyo wewe hata ukivaa ile nguo ya Simba, yaani ukifika pale ukiona mwenyewe lazima utoke, hapa nimeingia choo cha kike, hapa sio hapa. Kwa hiyo mtu hawezi kukuuliza. Bwana, ndio maana unakuta hata siku Yanga inacheza huna hela. Yaani ukimwambia mama, ile 20,000 nilokupa, naomba unipe 10,000 nataka niondoke. Haulizi kwa sababu anajua kabisa huyu mapenzi yake yapo kule na mimi nimekuja nimemkuta mapenzi yake yapo kule. Ndio hiyo nilokueleza kwamba umaarufu ni kazi.
Waje kukushawishi mke wako kusema bwana mzee wa utopolo, kwa nini jamani, hebu usipumzika jamani, upumzike sasa hivi, unajua ni baba, ni mume, una watoto. Unajua wanawake.
Ndio maana nimekwambia hawezi kutokana na mazingira leo ya kuta mle ndani na mazingira ambayo ameanza kuniona tangia nikiwa nje. Yaani kunaambia nisije huko. Yaani hawezi. Yaani kwanza wewe mwenyewe nafsi yako yenyewe inakusuta. Kwa jinsi kwanza ukiangalia mle ndani jinsi nilivyo mimi, kwa sababu hakuna nguo ya kawaida ambayo ipo. Nguo zote ni za Yanga. Sasa hawezi kukuuliza kwamba mume wangu leo sijui usiende uwanjani, kitu kama hiko hakuna. Kwa hiyo yani yeye anajua kabisa Yanga inacheza lini, kesho kutwa akai. Ndio maana mimi hata kazi siku kama Yanga inacheza, mimi mabosi wangu ashanijua. Nipigiaga hata wanajua huyu hata tukimpigia simu huyu aje huyu. Kwa sababu unajua mapenzi kutoka rohoni. Unaona? Kwa hiyo unaona mapenzi mimi toka rohoni. Unajua kuna wale wengine wanashawishika kuipenda timu, lakini mimi binafsi kama nilivyokueleza, mimi nilikuwa mkulima, kwa hiyo niliipendea Yanga, sio kama inapocheza, nimeipendea kutokana na uhalisia wa njano na kijani. Ndio maana ukuta hata kwenye bendera ya taifa njano na kijani ipo, na kama unavyokueleza kwamba ukiwa mkulima ukiona mahindi mekundu lazima useme msimu wa njaa, ukiona njano na kijani unajua msimu wa neema. Kwa hiyo mimi niliipendea kutokana na uhalisia wa yale mavazi, sio inapocheza mpira. Kama wewe unaipenda Yanga ilivyokuwa inacheza kipindi hicho mpira ulikuwa uonyeshwa, wewe umeiona wapi Yanga? Zaidi zaidi ulikuwa unasikiliza kwenye redio Mkulima. Unaona? Kwa hiyo mimi nimeipendea kutokana na uhalisia ya yale mavazi. Unaona ba? Tofauti na watu wengine wanasema, mimi nimeipendea Yanga inapocheza. Ulikuwa unaiona wapi wewe inapocheza?
Hebu mzee wa utopolo, kuna maisha baada ya mpira. Tukiachana na maisha ya mpira, wewe kama mzee wa utopolo unajishughulisha na nini?
Mimi kama nilivyokueleza kwa mimi kiujumla najishughulisha na mambo ya ujenzi. Na ndio maana nimekueleza kwamba mabosi wangu mimi yani wakishaonaga Yanga inacheza au wapatage hata kero, yani sijui simu nipigie, sana sana utasikia sasa ile kazi inafanyika kesho kutwa, ila kesho Yanga inacheza, kamata 20,000 kuja kukatana kwenye kazi. Kwa siku mimi ni fundi ujenzi. Kwa hata wewe mwenyewe kama kuna bosi wako, mtu yuko mtaani ana kijumba anataka ajengewe, mwambie ni koru mimi. Na kunakuja tunamli, iwe fundi umeme, iwe kwenye kujenga matofali, mimi kazi sichagui yoyote, mimi napiga ile mradi mkono uende uwanjani. Ila Yanga inavyocheza sasa, huaga anasema kwamba kazi kwanza, kaa pembeni, wacha niende uwanja wa Taifa, acha nikawape hamasa mashabiki. Maana unajua kuna mashabiki wengine lazima waboost kama gari liloisha mafuta. Kwa hiyo kuna wengine wakiona klipu kama hizo, kama alikuwa anatamani aje uwanjani, akishatuona wazee wa punch kama sisi, la mwenyewe utamkutana mzee wa punch nataka. Kuna wengine unajua wanakujaga uwanjani hapa sema, nakuona tu kwenye TV, kwenye YouTube, nataka nipige picha na wewe, unaona ba. Kwa hiyo kuna watu wengine yani wanakuja, yani ili mradi tu anasema namfuata mtu fulani. Unajua mapenzi, unaona shabiki afu ukampata na shabiki mwingine vile vile. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba changamoto ndio iko hivyo.
Asante mzee wa utopolo. Na hili hapa.
Unaangalia Boss TV.